Bwana awabariki watazamaji na wasikilizaji kokote mnakotufuatilia katika mikutano hii ikitoka moja kwa moja hapa Kionda katika mji huu wa Morogoro. Jioni ya leo ninazo shukrani za pekee kwa salamu nyingi ambazo tunazipokea kutoka maeneo mbalimbali na namna ambavyo mnatuombea na jinsi ambavyo mmejitoa muda wenu, mali zenu, kuona tu ya kwamba mikutano hii inaweza ikawafikia wakazi wenzetu katika sayari hii ya dunia. Jioni hii ya leo ninachukua nafasi hii kuwakumbusheni jambo moja muhimu sana, kwamba siku ya Jumatano tutakuwa na muda maalum sana kwa ajili ya maombezi, maombi kwa ajili ya yote yanayotusibu katika maisha haya ya muda mfupi, yanahusu na miili yetu, yanahusu maisha yetu ya mahusiano, yanahusu maisha yetu yanavyohusiana na uchumi, katika nyanja zote katika maisha haya. Usisahau, mjulishe rafiki yako, itakuwepo fursa hiyo siku ya Jumatano, siku ambayo mimi na wewe tutamkaribia Mungu wetu kwa namna ya pekee sana, maana ameahidi kugusa mahitaji ya watu wake, na ikiwa amesema hivyo katika neno lake, ni kweli pasipokuwa na mashaka, Mungu atafanya hivyo kwa ajili yako na kwa ajili yetu sote. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Leo miongoni mwa taarifa nyingi sana ambazo tumezipokea, jana nilikuwa nazungumzia kuhusiana na kile kilichotendeka katika eneo lile la Mpunguzi kule Dodoma. Lakini leo nitazungumza kidogo sana kuhusiana na kile ambacho kinafanyika katika kituo nyumbani mwa mtu mmoja, na kuna kitu cha pekee ambacho nahitaji kushiriki pamoja na wewe mtazamaji. Huyu anaitwa Captain Raymond. Captain Raymond amefungua kituo katika nyumba yake, yeye na mke wake na vijana wake wawili ambao ni Michelle pamoja na Alvin. Majirani wanakusanyika na wanaketi na kusikiliza. Yaani kwa pamoja na kwamba ni captain, alafu nyumba yake haijui cha captain, watu wanaingia ndani. Lakini kinachoshangaza kingine ni kwamba pamoja na dhamana kubwa sana alionayo, aliyopewa na mamlaka ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bado anafahamu iko serikali ya mfalme wa wafalme, na katika nyumba anayoishi na kuwa nyumba ya sala na nyumba ya mikutano. Nikisema haya ukiwa kule kapteni katika Dar es Salaam pale eneo lile la Tabata Kisiwani Magengeni Dar es Salaam. Ninawakilisha vituo vingine vyote ambavyo vinafanyika katika nyumba za watoto wa Mungu. Mungu awabariki sana Raymond pamoja na familia na vituo vingine vingi katika nchi hii na nje ya nchi hii zinavyofanyika katika nyumba za watoto wa Mungu. Bwana awabariki sana. Karibuni Morogoro. Karibuni kule Dar es Salaam. Karibuni kule Tanga. Karibuni kule Mtwara, Lindi. Karibuni kule Zanzibar, Unguja, Pemba. Karibuni kule Mombasa, Nakuru kule Kenya. Karibuni kule Uganda, Kampala, pale Bugema University. Karibuni, karibuni University of Arusha. Karibuni sana. Karibuni katika jioni ya leo Lubumbashi, Kongo. Karibuni kule Goma. Karibuni Zambia kule Lusaka. Karibuni South Africa, Johannesburg, kule Pretoria. Salamu zenu nazipokea hapa. Karibuni kule Australia, ingawa ni usiku kwa sasa, lakini watu wanabaki wanafuatilia. Karibuni kule Marekani ambao sasa ni asubuhi. Karibuni sana. Karibuni kule nchi za Ulaya, karibuni Uingereza, karibuni kule Japan. Na Mungu wetu ni mwema maeneo yote ya dunia hii. Jioni hii ya pekee tunalo somo ambao ni mwendelezo wa somo la jana, somo la pekee leo ikiwa ni sehemu ya pili ya somo hilo, matumaini ambayo yanakuja kwa kila mwanadamu. Na jioni ya leo somo linasema nyayo katika mapambano, sehemu ya pili. Fumbe macho, tuombe tena kidogo. Asante Baba, nena nasi, patie matumaini unapoweka nyayo zako katikati ya pambano. Msikilizaji na mtazamaji ambaye shauku iko kwako, fikira ya kila anayeketi na kusikiliza, utulivu wa Roho Mtakatifu katikati yetu, kaguse fahamu zetu na tujalie kuitikia yote yatakayonenwa, heshima na utukufu vikurudie wewe. Tunaomba katika jina la Yesu, amina. Nyayo katika mapambano. Jana wakati tunasoma katika ile Mwanzo, tuliona lile jukwaa la uumbaji, sura ya kwanza, sura ya pili, Mungu akiweka vitu, Elohim kaweka kila kitu katika jukwaa, na tathmini yake ikawa kila kitu kilikuwa chema. Hiyo ndio Mwanzo 1 mstari wa 31, kila kitu kilikuwa chema. Katika Mwanzo sura ya pili nawekwa jukwaa, tunaelezwa jinsi alivyoumba mwanamume na mwanamke kama inavyosema katika Mwanzo 1:26 na 27. Akamweka katika bustani ile ya Edeni. Na Biblia inaeleza ya kwamba kila kitu kilikuwa ni kizuri sana. Matunda yote yalikuwa yanapendeza, yalikuwa yanatamanika kwa macho, yanafaa kwa chakula. Naam, kila kitu kilikuwa kizuri kwa mujibu wa kitabu kile cha Mwanzo sura ya pili na ule mstari wa Mwanzo sura ya pili na ule mstari wa 17. Kila kitu kilikuwa chema. Kilikuwa chema, na aliweka kila aina ya matunda yaliyopendeza. Mungu akaweka kila kitu mahali pake. Na kwa sababu ya maisha hayo, nyoka akaingia kwenye jukwaa katika ile Mwanzo sura ile ya 3. Kama tulivyoona, akaharibu kila kitu, kachafua anga hewa. Naam, alikuwa na ajenda ya kushawishi na kuharibu. Kweli alifanikiwa, lakini Mungu hakumwacha hivyo alivyofanya. Katika masaa yaliyotazamiwa, nyayo za matumaini zikaingia katika bustani ya Eden. Adamu akaogopa akidhani zinakuja kukabiliana naye, lakini ilikuwa ni kumpatia ujumbe wenye matumaini katika pambano analokwenda kulianzisha. Ndiposa katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 na mstari ule wa 15, Biblia inasema mstari wa 14 na 15, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote walioko mwituni, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Naweka uadui, naweka uadui. Ndio jambo la kwanza hapa ni Elohim. Elohim anatangaza pambano. Lakini katika mafungu hayo mawili kuna mambo mawili kidogo hapa. La kwanza, ninaweka uadui. Hiyo ni katika mstari ule wa 15 sehemu ya kwanza. Naweka uadui. Sasa uadui unatembea wapi huu? Ni uadui kati ya nyoka na mwanamke. Sikiliza vizuri hapa. Naweka uadui kati yako, kwa sababu mstari wa 14 alikuwa anamwambia nyoka, naweka uadui kati yako nyoka. Mungu anamwambia nyoka, naweka uadui kati yako na mwanamke. Kwa hiyo uadui kati ya nyoka na uadui kati ya nani? Uadui kati ya nyoka na nani? Na mwanamke. Jambo la pili, naweka uadui kati ya uzao wako na uzao wake. Kwa hiyo uzao wako nyoka na uzao wake mwanamke. Kwa hiyo kwanza, uadui kati ya nyoka na mwanamke. Mbili, uadui kati ya uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke. Halafu nini maana yake ule uadui? Uadui unaotajwa pale maana yake ni kwamba ni kinyume na upendo, kinyume na upendo, kinyume na urafiki. Ndio maana hilo neno latumika pale uadui. Katika version za Kiingereza nasikia wanatumia enmity, wanatumia hostility, hatred, chuki, uadui, kinyume na urafiki na upendo. Naweka uadui. Yaani Mungu anachosema ni hivi, popote hawa wawili wakikutana, sikiliza vizuri, wakikutana popote hawa wawili, panapaswa kuwepo na uadui wa kufa mtu. Uadui. Leo dunia hii ina Adui, inachekelea adui, inatabasamu kwa adui, inaonekana kubembeleza adui, inaonekana kucheza na adui. Lakini Mungu anasema uzao wa mwanamke ninaweka uadui. Yaani Mungu anachosema ninaweka chuki, chuki kwa uzao wa mwanamke. Yaani kila mwanadamu aliyezaliwa chini ya jua, mbingu zimeweka uadui dhidi ya shetani. Uadui dhidi ya shetani. Hatupaswi kufurahia shetani anapokutana nasi. Yaani tunatazamiwa na mbingu, ukikutana na shetani zinapigwa. Haleluya. Ukikutana na shetani unafanyaje? Zinapigwa. Mungu ameweka uadui na amehakikisha ya kwamba hiyo inakaa kwenye akili yako, inakaa kwenye akili yangu. Uadui. Jambo la kwanza hilo. Mungu ameweka uadui ndani ya mzao wa mwanamke kuhakikisha ya kwamba anamchukia nyoka, anachukia uzao wa nyoka. Nakumbuka katika maeneo nilikozaliwa kuna ndugu zangu wameshakuwa ni watu wazima wenye watoto, wana wajukuu, lakini kulikuwa kuna uadui na baadhi ya maeneo yaliyozunguka kule nilikotoka. Na hawa walikuwa ni marafiki hawa, na alikuwa ni mtu na kaka yake, na huyu ni wa baba, huyu wa baba. Na wakitoka katika maelekeo ambao kuna maadui, walihakikisha wakikutana nao lazima wapigane. Na hilo waliazimia kabisa, hatuwezi kutoka tukakutana na maadui zetu halafu tukarudi salama, lazima tupigane. Lakini kuna wakati walipokuwa wanatoka, hiki ndio kinanishangaza pia, walipokuwa wanatoka ikatokea wasikutane na maadui, wao walishauriana, hatuwezi kurudi hivi hivi bila kupigana. Na tunafanyaje? Na tulitoka tukutane na maadui ili tuzipige. Nasema sasa itabidi wewe na mimi tupigane. Hii nayo ilikuwa inashangaza sana. Kwa hiyo wanazitwanga mtoto wa baba na wa nani? Na wa baba, kisha wasema sawa, sasa tunaweza tukarudi nyumbani. Chuki iliyokuwa dhidi ya maadui kiasi kwamba wasipokutana nao wao wanatwangana kwanza, halafu wanarudi nyumbani. Laiti kama ule uadui ambao walikuwa nao hao ndugu zangu hao wangeweka katika uadui kati ya shetani ambao Mungu ameweka ndani yetu, tunatwanga na leo. Tungekutana na ibilisi leo, tungeshughulikia na ibilisi leo. Kila anayemuona tukikutana naye najua ni adui huyo. Ameweka uadui katika kila moyo wa mzee, kila moyo wa mwanamke, kila moyo wa kijana, kila moyo wa mwanaume, kila moyo wa msichana na kila moyo wa mvulana na mtoto. Ameweka uadui. Bwana atukuzwe kwa kuweka uadui kati yetu na nyoka. Yetu na nyoka. Weka uadui. Jambo la pili anasema huo utamponda kichwa. Unasikia anatumia maneno, anasema atamponda kichwa. Sasa hapa ndipo nahitaji ufahamu anatusema nini hapa. Anazungumzia huo nini? Uzao. Uzao. Lile neno uzao, zera la Kiebrania zera, ambao unaiona hapo. Kuna zeti na patara, alafu kuja reshi na unaiona hapo shiva, alafu unakutana na aini, unaingia kwenye hames. Hilo neno unaloliona hapo limeandikwa kwa lugha yenye jekundu hapo la Kiebrania. Ina maana ya uzao, ina maana ya mbegu. Atakaye kuja atashughulika. Lakini kuna herufi moja pale ambayo sikuiweka hapo, ambayo ndio nimeweka ni 3 alafu FS. Ile 3 FS, ile F maana yake ni feminine, alafu na S ni singular, umoja. Feminine maana yake jinsia yake, alafu na S ni umoja. Kwa hiyo iko kwenye third feminine third person. Katika ile tunasema third person kwa maana yeye. Maana yeye, unajua kuna kitu ambacho tofauti kidogo huko mbele, huenda Mungu akitusaidia tutakuja kukiona katika lugha ya Kiebrania. Kwa hiyo anasema ata, lakini ni nani yeye? Wake. Wake nani? Mwanamke. Ili usije ukasema ni uzao wa yule nyoka, ni wa mwanamke. Ndio maana ni third person feminine singular, kwa maana ya kwamba ni mwanamke na ana uzao wake feminine. Lakini huyo mzao ni nani? Je, ni wa jinsi gani? Unaona zera, ile neno zera ambayo ni nomino noun na iko kwenye masculine singular.
Liko kwenye jenda ya me. Sasa angalia kitu cha ajabu sana. Huyo mzao ni me, lakini wa nani? Wa ke. Mzao ni me halafu wa ke. Hebu tuseme tena, uzao ni wa na ni wa nani? Ke. Hapa ndipo Mungu alisema ninaleta mzao wa jenda ya me, lakini wa nani? Wa ke, mwanamke. Haleluya. Jioni ya leo anaweka hatua nyingine, huyo ndiye atakayeponda. Naomba uone tofauti kidogo hapa. Anayeponda sio mwanamke. Anayeponda ni yule mzao wa mwanamke ambaye ni katika umoja, yuko kwenye umoja. Sasa angalia ushahidi vile Biblia inavyoeleza juu ya jambo hili. Angalia ushahidi katika kitabu cha Wagalatia. Tusome Wagalatia sura ya 3 na mstari wa 16. Biblia inasema, basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa uzao wake. Angalia neno tena, uzao wake. Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mngapi? Ni mngapi? Moja, kwa mzao wako, yaani nani? Yaani nani? Kristo. Haleluya. Kwa mzao, hasemi wengi, ni mzao mmoja. Na kwa nini anasema uzao mmoja? Alinena kwa Ibrahimu akimaanisha mzao mmoja. Na Paulo anapoandikia Wagalatia anasema huyo mzao mmoja sio wengi. Mungu hakuzungumzia juu ya Isaka, Mungu hakuzungumzia juu ya Ishmaeli, Mungu hakuzungumzia juu ya Yakobo wala wengine. Anasema alizungumzia mzao mmoja, na huyo mzao mmoja ni Kristo. Hiyo ndio Wagalatia 3 mstari wa 16. Na kwa sababu hiyo Wagalatia 3 mstari wa 16 inaturudisha Mungu alichosema kwa Ibrahimu. Na Ibrahimu aliambiwa nini hapo? Hiyo ni Mwanzo 22 na mstari wa 18. Fungua pamoja nami Mwanzo 22 na mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, na katika uzao wako, uzao wako mataifa mangapi? Mataifa mangapi? Yote watajibarikia, kwa maana umeitii sauti yangu. Katika uzao wako. Ile uzao wako sio wingi. Paulo alisema kwa Galatia 3:16 hakumaanisha wingi. Wakati anamwambia Ibrahimu pale juu ya mlima Moria, alimaanisha Kristo. Kwa hiyo kuna uzao wa Ibrahimu, na ule uzao wa Ibrahimu sio watoto wa kimwili. Anazungumzia atakuja Kristo, na huyo ndiye aliyetajwa anakuja mzao wa mwanamke katika ile Mwanzo 3 mstari wa 15, na anatajwa Galatia 3 mstari wa 16. Sio wengi, ni mmoja Yesu Kristo, na huyo alitajwa kwa Ibrahimu katika hiyo kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa 18. Na hiyo kwa sababu unaiona pale vivyo hivyo pale. Hapo kuna preposition be. Hiyo neno ambalo ni kama lile la zambarau, be ni preposition ambayo ina maana in kwa Kiingereza, katika. Hiyo neno katika, in preposition. Halafu inakuja neno ambalo ndio zera, mzao wenyewe, ambalo liko ni nomino, lakini katika gender gani? Masculine singular. Yani lugha, grama iko sawa sawa. Halafu tafsiri ya Biblia yenyewe pia iko sawa sawa. Mzao sio wengi, ni umoja. Kwa hiyo pia anamwambia, na halafu inamalizia pale, inamalizia pale inapaswa kuwa kaf pamoja na khames ambayo ni final kaf. Lakini pale unaiona kidogo imeruka, lakini sio yenyewe iliyokaa pale kama ya blue. Inakaa kama kiti, kama meza inakaa hivi. Na uweza kadri inavyoendelea tutaangalia marekebisho kidogo hapo inapotokea. Kwa hivyo inamalizika pale ambayo iko kwenye second masculine singular, ambayo pia inaonyesha gender vile vile. Kwa hiyo Ibrahimu aliambiwa mzao wako wewe Ibrahimu, ambaye ni gender yako ni masculine, wewe ni gender ya kiume. Halafu mzao wako wewe ni yupi huyo Zera, gender ya kiume, na ndiye atakayekuja katika uzao wako. Kwa hiyo hata grama yenyewe haisemi ya kwamba alizungumzia uzao wa Israeli. Alikuwa anazungumzia gender ya mtu mmoja, ya mwenye uhai mmoja atakaye kuja, ambaye ni Yesu Kristo. Bwana atukuzwe sana jioni ya leo. Lakini sikiliza kidogo. Jana nilizungumza jambo hili ya kwamba Mungu alisema utabidi utoke bustani ya Eden, kwa sababu jukwaa hili ninalokwenda kuliweka sasa ya pambano litafanyika nje ya bustani ya Eden. Toka kwanza, lakini vaa hili joo, nenda.
Anakuja atakayepambana naye, na atapambana kwa design ambayo ni hii, vaa joo, kwa sababu kuna vita inafanyika. Ili vita itakayofanyika utavikwa joo. Sasa angalia, miaka ikaenda, miaka ikaenda. Biblia inaeleza maneno yafuatayo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Ndiposa unaona sasa Mungu anazungumza na Ibrahimu, uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yao. Kuanzia mstari wa 12, 13, 14, 15, watawatumikia, lakini baada ya miaka 400 nitawatoa. Mungu alishaeleza taifa la uzao wa Ibrahimu litaenda nchi ya Misri muda wa miaka 400. Miaka ikaenda Misri, taifa Israeli likaanzishwa kule Misri. Mnajua safari iliyotokea kuanzia Yusufu kisha Yakobo kuingia kule wakiwa watu 70, kisha wakawa wasiohesabika pale. Mungu akawatoa kwa mkono wa Musa. Kana kwamba haitoshi, siku zikaenda, ziliposonga mbele wakaingia nchi ya Kanaan kwa mkono wa Yoshua. Vita ikapiganwa kwa muda wa miaka 7, kisha wakastarehe. Palestina ikawa mikononi mwa Israeli. Miaka ikaenda, ikawa kuna vurugu zinafanyika, bado yule nyoka analeta maumivu ana mwisho utawala ukagawanyika, na kisha baada ya kugawanyika utawala wa kaskazini ukamezwa na Waashuru. Lakini kana kwamba itoshi, utawala wa kusini wa Yuda ukaenda kwa Wakaldayo. Ndio kipindi cha kina Yeremia, ndio kipindi cha kina Daniel, ndio kipindi cha kina Ezekiel na kina Shadraka, Meshaki na Abednego, ama Anania, Mishaeli na Azaria. Ndani ya kipindi kile sauti iliendelea kusikika, ikaendelea kusikika. Lakini hata kabla ya wakati wao, kabla tu ya wakati wao, Biblia inaeleza vizuri, Balaam aliwatabiria wa Moab kuja kwa huyo uzao. Katika kitabu kile cha Hesabu sura ile ya 18 na Hesabu sura ya 18 na mstari wa 17 unaelezea, naiona nyota, naiona nyota, sio sasa, lakini nyota inakuja kupitia Yakobo, itapiga pembe za madhabahu na za Wamoabu na wote wenye kiburi. Hiyo ndio hiyo kitabu cha Hesabu sura ile ya 18 na mstari wa 17. Aliona Balaam iko nyota inatokea. Angalia Biblia inachokiweka wazi katika jambo hilo. Unaposoma kitabu kile cha Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili, wale wa majusi waliotoka mashariki wanauliza kwa Yerusalemu, yuko wapi aliyezaliwa? Tumeiona nyota yake, tumeiona nyota yake. Sio tu Balaam aliyeeleza kwa Wamoabu aliona nyota, lakini hata unaposoma ukirudi nyuma kidogo utamwona Yakobo mwenyewe akiwa kwenye kitanda katika dakika zake za mwisho, akiwa amezungukwa na watoto wake 12. Alizungumza habari hiyo katika Mwanzo 49 na ule mstari wa 10, akasema, Yuda ndugu zako watakusifu, fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, maana kwako atatokea atakayetawala, ambaye mataifa yatachungwa kwa fimbo ya chuma. Atakuja mtawala ambaye lugha inayotumika kwa Kiebrania anaitwa Shilo. Shilo atakuja. Shilo maana yake ni amani, tranquility, peacefulness. Anakuja Shilo. Shilo anakuja. Yakobo akiwa na wale vijana wake taifa la Misri katika bara la Afrika, aliwaambia watoto wake, Shilo anakuja. Shilo anakuja, ambaye anaitwa mwenye amani anakuja. Shilo, ndio maana usikie hilo neno shalom linatokana mzizi huo wa Shilo. Unaliona hapo, anaweza Shilo anakuja. Kana kwamba haitoshi, kana kwamba haitoshi, Shilo anakuja. Shilo anapokuja, Biblia inaeleza wazi pia ya kwamba haikuishia tu kwa Yakobo wala haikuishia tu kwa Balaam, lakini bado Biblia inaeleza vema jinsi Mungu alivyoeleza. Ikafika kipindi cha nabii Isaya katika kitabu cha Isaya sura ya 7 na mstari wa 14, Isaya anasema akapewa ishara. Alisemaje? Anasema, kwa maana kwa ajili yenu mtoto amezaliwa, bikira atachukua mimba. Bikira atachukua mimba na atazaa mtoto na jina lake ataitwa Imanueli. Imanueli. Kwa hiyo Isaya yeye akawaambia Israeli, tumepewa ishara, atabeba mimba anaitwa bikira.
Katika Isaya sura ya 9 na ule mstari wa 6, Biblia inasema, Isaya anaendelea kueleza kwa ajili yetu, mtoto amezaliwa na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Alafu nikashangaa lugha anayotumia ya majina yake. Sikia anasema naye ataitwa jina lake Mungu mwenye nguvu na Baba wa milele na Mfalme wa amani. Na sikiza anachokieleza, mshauri wa ajabu. Huyo mtoto anayekuja anaitwa mshauri wa ajabu, anaitwa Baba wa milele, anaitwa Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye nguvu anakuja Shilo, anakuja Shilo. Na Shilo anapokuja, Mungu mwenye nguvu huyu anakuja Shilo kupigana vita yake mwenyewe, kana kwamba haitoshi. Sasa anapozungumza ataitwa Emmanuel. Siku ile wakati Gabrieli anatoa taarifa ya kuja kwake, alimwambia Yusufu katika ndoto, katika Mathayo sura ile ya kwanza na ule mstari wa 23, naye ataitwa jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Anakuja Shilo, mzao wa mwanamke anakuja, na yule mzao wa mwanamke anayekuja sio wa kawaida, anaitwa Imanueli, Mungu pamoja nasi, na anapita kwa bikira. Kwa bikira. Wanasema hey, kwa bikira. Unajuaje? Kwa sababu wakati Mungu anaweka maneno hayo, Yusufu alikuwa amemchumbia Mariamu. Kanuni za Biblia ambazo zilikuwa ndani ya Kumbukumbu la Torati, uchumba ndani ya mwaka mmoja ulikuwa unachukuliwa katika sheria ya ndoa kama vile wamekwisha ingia kwenye ndoa. Kuna ahadi walizokuwa wanazitoa. Hawakutani kimwili, yuko kwao, huyo yuko kwao, lakini amejifunga mmoja kwa mwingine baada ya wazazi na ndugu kukutana, pamoja na ahadi watakaoitoa pale kwenye ile familia kwa jina la Yehova wa Israeli, kwamba huyu imebaki ni muda sasa, tunafanya maandalizi ndani ya kipindi cha mwaka mzima. Hiyo ndio iliitwa uchumba. Siku hizi uchumba, watu wamekutana tu, wamekutana hotelini, alafu anaanza kuitana wachumba. Watu wamekutana kwenye stendi ya basi wanaitana wachumba. Wamekutana sekondari, wamesoma miaka miwili, wamekutana chuoni miaka mitatu, alafu nasema wewe ni mchumba wangu. We chumba wako tangia lini huyo? Usije ukachukua kachumbali wewe. Mchumba anafahamika tu ikiwa wazazi wako walikutana, amekuja ametuma wazazi uso kwa uso na mazungumzo yakafanyika na mawasiliano yakawekwa. Huyo ndiye anayeitwa mchumba. Wengine wote ni kachumbali. Alafu anasema mchumba. Mchumba hakuna mzazi wako anamfahamu, mlezi wako hawajui, wala wazazi wako hawajawahi kuja kwenu, halafu naona jitutumua ni mchumba. Hey, ilikuwa ni kipindi cha uchumba huo, ndipo taarifa ikaja kwa Mariamu. Salamu Maria, umepewa neema. Yule mwanamke akasema habari gani hizo? Akasema sikiliza, utakuwa mjamzito, utakuwa mjamzito Mariamu. Hiyo ni Luka sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 25 mpaka mstari wa 35. Utakuwa mjamzito. Mariamu akasema inakuwaje maana sijui mme. Sijui mme. Halafu Gabrieli akamwambia uwezo wa Roho Mtakatifu utakufunika, nguvu zake aliyo juu zitakuwa juu yako, na hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa aliye juu. Haleluya. Mariamu anaambiwa ya kwamba sikiliza Mariamu, hapo hakuna dishi wala antena. Ile inaitwa downlink ya kimbingu. Downlink ya kimbingu ambayo ni telecommunication link, ambayo ina transform, ina transfer, ina transmit signal from above to the earth. Haihitaji dishi, haihitaji chochote kinachoitwa antenna. Ile haihitaji mawimbi ya kunasia. Ile ni downlink from heaven downward, na inakwenda kwa Mariamu, na hiyo ni Roho Mtakatifu akiwa kazini. Mariamu anasema mimi sijui mme, mimi nakuaje mjamzito mimi? Hasikiliza, ni utendaji wa Mungu. Haumhitaji mwanaume yoyote wa duniani. Huu hauhitaji mbegu ya mwanamume duniani. Huu ni utendaji wa Mungu peke yake. Haleluya. Namuona Yusufu alipoona mimba inaongezeka, saizi ya tumbo inatanuka, Yusufu akaona haiwezekani, Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 1 mstari wa 15 mpaka mstari wa 21, Yusufu kwa kuwa alikuwa mwenye haki akaazimu kumwacha kwa siri, maana akimsema atajulikana Mariamu ni mzinzi, mwasherati, na hukumu ilikuwa ni moja tu, pigwa mawe hata kifo. Sasa kwa sababu alitaka muokoe Mariamu, lakini akasema siwezi kuona na mtu ambaye ni mwasherati, siwezi, kwa sababu alikuwa anatunza neno la Bwana. Yusufu aliyekuwa anafahamu maadili ya neno la Bwana alikuwa mwenye haki, hakutaka kuingia kwenye ndoa ya watu waliochafuka. Unajua leo kuna ndoa bibi harusi anavaa shera nyeupe, lakini alishachafuka sana. Piga injini ya Suzuki akatoa akaweka ya Prado, toa ya Prado akaweka ya Suzuki, yani amebadilisha injini akapiga bodi msasa, akapiga rangi nyekundu na nyeusi. Hii inayofanyika leo ni mchezo mchafu wa kuigiza, lakini Yusufu anajua uchafu Mungu amekataa kwenye mahusiano ya ngono. Hakuna ngono katika maandiko inayojulikana ngono zembe. Kuna kila ngono kwenye Biblia ina responsibility, ina majukumu, ina wajibu. Kwa hiyo Yusufu akaamua kujiondoa. Alipokuwa anajiondoa, Biblia inasema akapewa ndoto. Mungu akamwambia Yusufu, usiogope kumchukua Mariamu, kwa maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yusufu ndipo akajua. Yusufu anakanusha haikuwa mimba yake. Mariamu anakanusha sijawahi kutana mwanamume. Hii lazima iwe ile mbegu, lazima iwe uzao yule atakayeleta kufanya pambano, nyayo za matumaini. Anashuka. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 95 mstari wa kwanza, Bwana ni mwamba na wokovu wangu. Mwamba anakuja. Haleluya. Mwamba anakuja. Mwamba anakuja. Biblia inaeleza Israeli walingojea kadri walivyotazamia, wanafuatilia, mwisho wakakaribia kukata tamaa. Mbona atokei mwamba? Mwamba yuko wapi? Mbona atokei? Lakini kana kwamba haitoshi, Mungu akamwambia Danieli, waeleze mwamba anakuja majira gani. Akapewa ile Danieli sura ya 9, majuma 70, na katika juma la 69 atatiwa mafuta, kisha atafanya kazi muda wa nusu juma, na katika mwaka wa 31 Masihi ataangamizwa, Masihi ataikomesha sadaka na dhabihu, mwamba atakuja. Kalenda ikawekwa katika macho ya Waisraeli, Masihi atakuja ndani ya majuma 70. Watu wakaendelea kuchungulia kalenda, wakaifuatilia kalenda, wakaifuatilia kalenda. Naam, Mika 5 mstari wa 2 anaeleza ya kwamba atatokea wapi? Atazaliwa Bethlehem. Huyu Mungu ni wa ajabu sana, atatokea Bethlehem. Na hii ndio sababu unamuona pale mtumishi wa Bwana anayeitwa Filipo katika kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ile ya kwanza na mstari wa 5 anamwambia Nathanaeli, Nathanaeli, hey, Nathanaeli, hey, nimemuona yule ambaye ameandikwa na Musa katika Torati na aliyeandikwa katika manabii, nimemwona. Nimemwona yule ambaye Torati ya Musa, yule ambaye manabii wote waliandika juu yake, nimemwona. Huyo ndiye mwamba. Siku zikaenda, hao wote wanashuhudia tu. Siku zikaenda, Biblia inasema akazaliwa katika hori ya kulishia wanyama. Hiyo ndio ilikuwa siku ya pekee sana, siku ambayo Yesu alizaliwa. Hata mifugo nao wakashangaa, tabasamu lao, ingawa ilikuwa ni wakati wa usiku, tabasamu lao unaweza ukaona wale wanyama, naam, wachungaji wanyenyekevu waliochunga mifugo yao, ile nyota ikatokea kwao, nendeni mkamuone, mwamba ameshuka, mwamba amekuja. Wale mamajusi nao wakasafiri, wakaongozwa na ile nyota aliyoiona Balaam mpaka Yerusalemu. Yuko wapi yeye aliyezaliwa? Kama inavyosema Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza wa pili, tumeiona nyota yake. Mwamba hatimaye ameshuka, hatimaye amezaliwa. Na anasemaje katika kitabu kile cha Wagalatia 4? Na sasa tusome Wagalatia 4 mstari wa 4 mpaka wa 5. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe. Hey. Mungu alimtuma nani? Alimtuma mwanawe. Yaani wakati wazungumza ile lugha ya akazaliwa, akazaliwa, Biblia inasema hamna, alimtuma mwanawe. Mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria.
Kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Ulipofika utimilifu wa wakati. Wakati. Ni maana yake inachosemwa hapo. Israeli walitaka Mungu aje kwa wakati tunaosema the worldly time. Worldly time, wakati wa kiulimwengu ni ule ambao tunasoma Mwanzo 1 mstari wa 18 hadi 19, pale ambapo tunasoma unasikia Mungu akaumba mianga, kaweka jua, iwe ndiye majira ya siku na miaka. Ndio maana jua likizunguka, unaona kwenye mfumo wa jua solar system, kuanzia pale mpaka kufikia pale siku 365 au 366, mwaka mrefu huu. Lakini jua linapokwenda hivyo, dunia nayo inajizungusha, tunapata usiku na mchana. Hivyo ndivyo tunapata usiku na mchana na majira ya mwaka. Mungu alishasema ameviweka. Hiyo ni worldly time ambayo ina miaka tangu uumbaji na imeongoza kujua miaka, majira na siku na mchana. Hiyo ni hatua moja ya kuhesabu majira, kutunza wakati. Lakini hatua ya pili ilipofika mwaka 1972, hapa wakaadopti kuhesabu, kujua saa, kujua dakika, kujua sekunde. Inaitwa atomic time. Baada ya kugundua atomic, wakaingiza kwenye kuwasaidia wa atomi inapo mitetemo ya atom, the accuracy mitetemo yake ambayo inafanyika kwa usahihi kabisa. Ile mitetemo ile ndio wanayoitumia, accuracy vibration of atoms. Inapo vibrate inafanya mwanadamu akokotoe saa, akokotoe saa, akokotoe dakika na akokotoe sekunde. Kwa hiyo inaitwa atomic time. Lakini walisahau huo wote unahusiana na wanadamu. Mungu ana wakati wake, na ule wakati wake unaitwa wakati wa kimbingu, the divine time. Na Biblia inaandika kitabu kile cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4 unasema hata ulipofikia utimilifu wa wakati, divine time, wakati wa kimbingu. Huu ni wakati ambako Mungu anahusiana na watu wake, sio uhusiano wa jua pamoja na dunia ambayo inaitwa the world time. Sio uhusiano unaohusiana na kuhesabu dakika ama kuhesabu saa ama sekunde. Hiyo ni atomic time, ila kuna divine time, utimilifu wa Mungu, wakati wa Elohim ulipofika, Yesu akazaliwa. Kwa nini ilifikia wakati huo? Wakati huo Biblia inaeleza ilikuwa ni jambo, historia inaweka wazi kipindi Yesu anazaliwa kulikuwa kuna nini kimetokea. Biblia inaeleza wazi kulikuwa na mambo yafuatayo. Wakati Yesu anazaliwa, serikali ilikuwa it's like United Nations under one government. Yani ilikuwa ni mataifa yote ya wakati ule yaliyofahamika kwenye jiografia ya dunia yalikuwa chini ya serikali moja ya Rumi. Wewe niwaambie kitu cha pekee, sijui kama unaweza ukafuatilia vizuri. Sikiliza. Yaani iko hivi, Yesu anapokaribia kuja mara ya pili, lazima hii kinachoitwa United Nations under one government irudi tena kwenye jukwaa. Yesu alikuja wakati dunia ya wakati ule ilikuwa imeungana, United Nations, mmoja wa mataifa ya wakati ule wa Rumi ya kale, chini ya serikali moja. That was, hiyo ndio kipindi cha utimilifu wa wakati. Ilikuwa na msaada mkubwa sana. Lakini jambo la pili, lugha iliyokuwa inazungumzwa ilikuwa dunia ile yote, hakuna asiyejua lugha ya Kiyunani. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi wakati ambako watu watasikia kwa lugha ya Kiyunani. Ilikuwa ndio utimilifu wa wakati. Lakini sio hivyo tu, ilikuwa ni kipindi ambacho udanganyifu wa kidini ulikuwa kwenye vilele. Dini nyingi za Wakalidayo, za Waashuru, za Wamedi na Waajemi, za Wayunani, za Warumi, za Mashariki ya Mbali, Mashariki ya Kati na hata Afrika za kipagani, atheism zilikuwepo zote, ambazo jambo lao kubwa ni hili: ukitenda mambo mazuri unapata wokovu, ukitenda matendo mazuri unapata wokovu. Nasema sikilize ndugu zangu wapendwa, wakati huo ndipo falsafa za Kiyunani na akili za wanadamu zilikuwa zimewekwa juu na dini zilikuwa zimepenyeza, na wakati Huo tenda mazuri uokolewe. Kwa hiyo wokovu ilikuwa ni kwa kutenda kwa mwanadamu, yaani mwanadamu atende aweze kuokolewa. Hata leo nisikilizeni, mojawapo ya dalili ya dini isiyo na matumaini ni pale mtu anapodhani ya kwamba akitenda matendo mema ndiposa yeye anaweza kuokolewa. Mwamba anakuja. Acha matendo yako machafu, mwamba anakuja. Hii sio vita ya kutenda matendo mazuri, hapana, mwamba anakuja. Kipindi hicho wakati hayo yote yanafanyika, ndiposa watu walitamani dini inayookoa, walitamani dini yenye tumaini, walimsubiri mwamba aweze kuja. Na ngoja uone cha pekee ni kipindi hicho ambako dhambi ilikuitwa kwamba ni sayansi. When sin had become the science of the day. Hata leo ngoja niwaambie, unajua watu wanapoangalia hata kipindi kile nchi yetu napo ilipokuwa imeingiliwa na shida ya uviko 19, wakati hayati Magufuli anasema tumuombe Mungu, halafu nasikia watu nchi za mataifa huko wanapiga chafya, hatuwezi, tunahitaji sayansi. Na unajua unaweza ukajiuliza ni kitu gani hiki kinaendelea? Kitu gani hiki? Dunia inarudi kule, niliwaambia haijifunzi. Dunia haijifunzi. Kipindi Yesu anakuja, dhambi ilikuwa ni sayansi. Hata ngoja niwaambie leo, when sin is coming a science. Kwa hiyo unaona mtu anaenda maabara, wanamuoperate, anasema transgender, alizaliwa akiwa mwanamke, eti anaenda kwenye sayansi, halafu anasema sayansi, sayansi hiyo ni sayansi. When sin became what? Science. Ndio tunapoishi leo, watu wanatengeneza viwanda vya kutengeneza mvinyo, wanaita ni sayansi, yaani ikitengenezwa vizuri, halafu anaweka TBS, Tanzania Bureau Standard. When science, science. Sikiliza ndugu zangu, ulimwengu unakuja unapotengeneza habari ya sigara na kuziweka sokoni, kisha unaambiwa ni fresh, halafu ni poa, halafu ni yako. When sin becomes science. Hii ndio hatari. Yesu alikuja kipindi ambacho dhambi ilitajwa kwa jina la sayansi. Hata leo drones zinatengenezwa. Leo vinatengenezwa vikatuni ili mwanadamu asiajiri mwanadamu, lakini anaweza kuoa huyo ambaye ni android. Hiyo ni android inatengenezwa na zimo tayari. Juzi niliangalia clip moja ambayo Chinese wamerelease tayari android ya kwanza ambayo anasema naweza nikafanya shughuli zote na computerized shughuli zote. Halafu anasema mimi ni jinsi ya kike, jinsi ya android. When sin is coming, science. Leo dhambi inafunikwa kwa umbrella ya science, inasonga mbele. Huo ndio ulikuwa utimilifu wa Mungu, the time, muda ambao Mungu Elohim alihitaji kuingia kwenye dunia, akashuka katika holi, akashuka mikononi mwa yule mwanamke, wakamwita jina lake Imanueli, Mungu pamoja nasi. Huyo ndiye aliyekuja. Ilipopelekwa katika ile hekaluni pale, kulikuwa na Simeoni. Simeoni katika ile Luka sura ya pili, Simeoni alipomwona yule mtoto akasema, Bwana yatosha, sasa nipumzike, nimemwona wokovu wangu. Simeoni amempakata yule mtoto, unamwona anatabasamu yule mzee, anamwangalia, ndio wokovu huyu. Mwamba mikononi mwa Simeoni, mwamba mikononi mwa Simeoni, ameshuka pale na wanamwangalia wanashangaa. Kisha akamwambia, huyu amewekwa kuanguka na kuinuka kwa wengi katika Israeli. Mwamba ananyonya, mwamba ananyonya ziwa la Mariamu, mwamba ananyonya, anakuja anakuwa mwamba. Kisha alipoanza kufanya kazi yake, na Yohana akamuona, na katika Yohana 1 sura ya 29, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Tazama mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Mwamba atakayechukua dhambi ya ulimwengu amekuja. Mwamba anashuka, anakuja kwa ajili ya ulimwengu. Mwamba. Ndiposa Waebrania 2 mstari wa 14 na 17 anasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani nani? Ibilisi. Alishiriki mwili wa mauti.
Sio kwamba na yeye naye ametoka kama wewe na mimi, alishiriki mwili ili kwa njia ya mauti amwharibu shetani ambaye ni Ibilisi. Mwamba amekuja amwharibu shetani, mwamba ameshuka mharibu shetani. Ndio maana Injili ya Yohana sura ya kwanza sura ya 3 mstari wa 8, waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 na mstari wa 8 anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, na kwa sababu hiyo mwana wa Mungu alidhihirishwa azivunje kazi za Ibilisi. Mwamba ameshuka azivunje kazi za Ibilisi. Ndio maana katika kitabu cha Ibrania sura ya 9 na ule mstari wa 26 Biblia inasema ya kwamba kwa sababu hii Yesu alidhihirishwa azivunje, azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Mwamba ameshuka atangue dhambi. Tangua dhambi mwamba, tangua dhambi katika makazi ya wanadamu, tangua dhambi katika akili zetu wanadamu, tangua dhambi ya Lusifa, tangua dhambi ya Ibilisi na shetani, tangua dhambi katika maisha yako na maisha yangu. Mwamba wa wokovu wangu ameshuka azivunje kazi ya Ibilisi. Ameshuka atangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Ndio maana katika Injili ya Yohana sura ya 12 na ule mstari wa 31 mpaka mstari wa 33 Biblia inasema Yesu akasema, sasa hukumu ya dunia ipo, sasa mkuu wa dunia hii atatupwa nje, nami sikiliza kidogo, nami nikiinuliwa juu nitawavuta wote kwangu. Mwamba amekuja, mwamba ndiye aliyeinuliwa juu, na atakapoenda juu mkuu wa ulimwengu anatupwa nje. Akiinuliwa juu, saa ya hukumu sasa duniani inawekwa. Mwamba ameshuka awavute wote kwake. Jioni ya leo usizuie mwamba anapokuvuta kwake, popote pale uliko kwenye vituo vyako. Jioni ya leo mwamba ameshuka, mzao wa mwanamke. Saa ilipofika Yesu alizaliwa, Yesu akakua, Yesu akaongezeka, Yesu akahubiri, Yesu akafundisha, Yesu akaponya, Yesu akaokoa, Yesu akainuliwa juu. Mwamba juu ya msalaba, mwamba. Saa hiyo, wakati huo shetani alijua mwamba ameshuka, ameinuliwa juu, na asili yake ni hii, ana sumaku la kuvuta wote kwake. Yaani maana yake ni kwamba hapo ulipoketi hapo, hata kama ndio umetoka kunywa pombe leo, hata kama unadhani ya kwamba umechanganyikiwa kule maisha ulikotoka kule nyumbani, shida iko pale nyumbani, bosi wako kazini aliko sawa, umekuja tu pale ukajikuta uko pale kwenye runinga yako, uko pale kwenye kituo pale, uko pale nyumbani kwako, uko pale sokoni, unasikiza mikutano hii, haikuwa kwa bahati mbaya. Mwamba anavuta, mwamba anavuta. Pokee mwamba jioni ya leo, mwamba wokovu wako, mwamba wokovu wangu. Na jioni hii kama ni shauku yako, mwamba nivute nami juu ya msalaba, nivute pamoja nawe. Mwamba jioni ya leo, simama pamoja nami ikiwa ni shauku yako pale ulipo. Yesu nivute pamoja nami. Kwa nini usivutike kae? Yeye ana sumaku ya kuvuta, mwamba wa wokovu. Na jioni ya leo kwa mara nyingine tena, usizuie. Nami nikiinuliwa juu nitawavuta wote kwangu, nitawavuta wote kwangu. Sasa mkuu wa dunia anatupwa nje, anatupwa nje, anatupwa nje. Jioni ya leo shetani anatupwa nje. Kama nilikuwa mchawi, shetani anatupwa nje. Nilikuwa mganga anayelia njuga na anayefanya mazingaombwe, shetani anatupwa nje. Mwamba anapoinuliwa juu anawavuta wote kwangu. Nilikuwa muuaji, nilikuwa mlevi, nilikuwa msengenyaji, nilikuwa kila aina yoyote ya takataka ambayo hakuna ambaye mwanadamu hajawahi kuwa na takataka, lakini mwamba ameshuka, shujaa wa msalaba. Sasa mkuu wa dunia atatupwa nje. Out! Out shetani, out ibilisi, atatuvuta sisi wote kwake. Je, waweza kuvutwa naye? Tembea jioni ya leo. Walioko hapa sogeni hapa mbele, wanasema Yesu, natoa maisha yangu, mwamba wokovu wangu na kukimbilia wewe. Tembea pamoja nami, njoo hapa mbele, njoo tu, tembea haraka kabisa, tembea, tembea pale ulipo kwenye vituo, watumishi wa Bwana watakupokea. Tembea tu, usione shaka. Uko ndani ya nyumba yako, sogea kwenye skrini yako. Mwamba ameshuka kwenye nyumba yako, kwenye lile baa wanaposikiliza kipindi hivi, pale una kwenye basi uliopo pale, pale barabarani, pale nyumbani, tembea pale ulipo jioni ya leo, kwamba natoa maisha yangu, mwamba anivute. Tembea, tembea pale ulipo jioni ya leo, kimbia tu kwa haraka kabisa, tembea. Pisheni watu wa Bwana waweze kuja, watieni moyo waweze kuja, kimbia kwa haraka, mwamba ameshuka kwenye vituo pale, tembea kule Dar es Salaam, Kule Tanga, kule Njombe, kule Mbeya, kule Songea. Sasa kimbieni, mwamba anatuvuta kwake. Tembea, tembea pale ulipo, kimbia kwa mwamba. Mungu anakuvuta, Ibilisi anatupa nje. Tembea tu pale uliko jioni ya leo, kwenye vituo pale Japani kule, Amerika kule, kule kokote pale, kule tunakosikilizwa, Tanga, Dodoma, kule Mara, kule Mwanza, Bwana anakuita mwamba wa wokovu. Tembea pale ulipo, usife moyo. Jioni ya leo, jioni ya pekee, hebu tuombe kwa mara nyingine, wakati watoto wa Mungu anakuja. Baba yetu, asante kwa sababu hatimaye mzao wa mwanamke ameshuka, mwamba wa wokovu wa dunia amekuja, mwamba amekuja, ameinuliwa, mkuu wa ulimwengu ametupwa nje, na umetuvuta. Asante kutuvuta kwako, katika jina la Yesu Kristo, amina. Mungu awabariki.